Bwana, leo ndo nimekiona kitu leo. Nilikuwa najiuliza mimi nasomaga comment, kuna siku nilimzamia DM nikamwambia mpumbavu wewe post. Tuone.
Tukuone kichwa chako.
Mmeniforce.
Kila siku kofia, kila siku kofia mwanangu.
Ila nina kitu.
Vijana
Una kitu, engo zimezingatiwa. Hebu geuka nyuma hivi KIREDIO.
Sema unajua inategemea amekunyoa nani.
Ni kabisa.
Yaani mpaka nimeamua kukaa hivi.
Ni kwamba Kwamba una uhakika kwamba utapendeza.
Sababu yako. Kwa hiyo sasa hivi naweza nikakutana na Rais Samia. Ndio mimi nilikuwa nawazaga mwanangu. Mimi nahisi ndo msanii ambaye nilikuwa sitamani kukutana na rais.
Kwa sababu sheria ya kwanza.
Lazima utoe kofia. Mimi nishapewaga mwaliko wa bunge nikasingizia kuumwa.
Haki ya Mungu.
Sababu bunge inabidi pia uvue kofia.
Itakuwa uvue kofia.
Sasa hivi mialiko naitaka.
Ije sasa.
Mialiko ije sasa. Sasa hivi niko vizuri.
Ulikosa mwaliko wa bunge kwa sababu ulikuwa unahofia kwamba da sasa nitavuaje kofia.
Sasa hivi hata kwenye kideo unaweza kuniita sasa.
Na sasa hivi Ijumaa hapa na kiwasha.
Tunashoot video.
Video
Alafu na wewe kwa ndio unaenda hiyo Ijumaa.
Wewe unao mbona?
Kwani ya video vixen wangu? Imeisha hiyo.
Unakuwa katika watu ambao wanaongoza kuwa na mboga sasa hivi ni KIREDIO. Ana mboga.
Achua mimi na mke mmoja.
Una mboga nyingi, yani mboga.